Wenzake ambao ni Kalonzo Musyoka na Raila Odinga ili kuamua mgombeaji wa muungano wa CORD wa wadhifa wa kiti cha urais. Mtazamaji, tutakupa taarifa hiyo katika muda usiokuwa mrefu. Na ni rasmi kwamba mbunge wa Kigumo Jamlek Kamau yumo katika kinyang'anyiro cha ugavana baada ya kuzindua azma yake huko Murang'a. Hafla hiyo iliwavutia wanasiasa kutoka mbali na karibu wa Jubilee, akiwemo kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Adan Duale. Cha ajabu ni kwamba naibu wa gavana wa Murang'a ndiye aliyekuwa kiongozi katika shughuli hiyo. Mwanahabari wetu Carol Nderi anaarifu.
Siasa katika kaunti ya Murang'a zimechacha mno huku joto la kisiasa likiendelea kupanda. Hafla ya uzinduzi wa manifesto ya mbunge wa Kigumo Jamlek Kamau kuwania ugavana ilihudhuriwa na wanasiasa wengi wakijumuisha naibu wa gavana wa Murang'a Gakure Munyu, jambo lililowafanya wengi kudhania kuwa kamtema mkubwa wake Bwana Mwangi wa Iria. Murang'a ina wabunge saba na wanne kwa hao saba akiwemo Kamau wenyewe walihudhuria hafla hii. Viongozi wengine waliofika ni Aden Duale, kiongozi wa walio wengi bungeni, na wabunge kutoka maeneo mengine ya nchi.
Wa Iria anainama, anainuka, akaangalia, akaona Kamau, akatoroka. Huyo huyo huyo.
Duale aliyelenga siasa za kitaifa pamoja na Rachel Shebesh walishutumu upinzani kwa siasa potovu.
Sisi wana Jubilee hatuamini siasa ya kutisha watu. Jamlek ni mkazi wa Murang'a na hako na haki kikatiba kuandaa hii sherehe.
Mwangi wa Iria na kubeg, let us do mature politics.
And we cannot pride ourselves in this county of having made even 1 inch of tarmac in Murang'a County. It is a big shame. When you give me your votes, I am promising to you, siku ya leo, to upgrade at least 100 kilometers of road across the county to bitumen standards. Tarmac.
Kamau amekuwa mbunge wa Kigumo kwa mihula miwili sasa, ila sasa anadhania ubwana wa kaunti utamfaa. Manifesto yenyewe ilizinduliwa kwa mbwembwe huku akiahidi wana Murang'a kwamba mabadiliko atakayoyaleta yatakuwa ya kufana. Kwa upande mmoja, pengine siasa za kukua.